Naitwa James Lieutenant.
Bwana James, sijui unafahamu kuhusiana na Coca-Cola. Kwanza umesikia kuhusu Taste the Feeling? Mtu akikwambia taste the feeling unafikiri anamaanisha nini?
Uende ununue soda kisha uinywe utasikia.
Utasikia utamu wa Coca-Cola.
Yeah.
Okay, so ndugu yangu, ningependa kwanza urudie jina lako tena na utuambie shughuli ambayo unafanya hapa Moi's Bridge.
Mimi naitwa James Lieutenant, nafanya kazi ya walimu nafunza shuleni.
Wewe ni Bwana James.
Yeah.
Alright. Kwanza kazi ya ualimu katika eneo hili iko namna gani?
Kazi ya walimu pia ina changamoto zake, but ni kazi nzuri.
Aha.
Manake kama umejituma, manake ni mwito, kama vile mhubiri anapoitwa. Usipokuwa na huo mwito basi huwezi funza vizuri. Sasa funza wale wana mwito funza vizuri.
Okay. Unaweza ukazungumziaje? Naona kuna vijana wengi hapa, kuna watoto kama hapa, huyu kijana. Habari yako kijana?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Ekal.
Ekal, unasoma? Kwa nini hausomi?
Hakuna ananipeleka shule.
Huyu ni kijana mmoja ambaye uko na miaka mingapi?
12.
Uko babako na mama yako wako wapi wazazi?
Wako Eldoret.
Na wewe unafanya nini Moi's Bridge?
Natembea.
Hey.
Nadhani Tuva, hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hata wakati mbeleni pale tuliangalia kwa yule msikilizaji wetu ambaye anatusikiza, vijana wengi hapo wana complain hakuna ajira.
Hii ni changamoto kubwa sana. Naam. Naam.
Labda ningependa mwalimu atuambie, unahisi kweli Moi's Bridge hakuna ajira ama labda vijana labda wamezembea kutafuta self employment na vitu kama hivyo?
So mimi nadhania kama kijana mmoja kama huyo ambaye ni mdogo jinsi alivyo, wazazi walimpata kisha mwanamke akaondoka akaelekea kwingine, mwanaume pia akaelekea kwingine. Sasa ningependelea kuwa kama serikali inaweza, hawa ni vijana ambao wangesomeshwa vizuri, serikali inaweza ingilia katikati kisha wapewe karo fulani waelekee shule, na lazima serikali ya hapa karibu ihakikishe kuwa wanaelekea shuleni.
Okay. Aha.
Alafu pia kuna wale vijana wako karibu hapa ambao ni wako young, walianza shule waka drop out.
Okay.
Mimi ningependekeza kuwa serikali wasaidie pia, wapatie hela kisha wajielekezee kama ni kwenda kwa polytechnics wafunzwe, watatoka huku nje pia watakuwa watu wenye watasaidia familia.
Aha. Aha. Asante sana. Asante sana. Naona kweli umezungumza hoja ambazo ni za kielimu zaidi, ni hoja ambazo kiukweli zinagusa watu wengi sana. Moi's Bridge ni eneo ambalo linatajika na kuna mtu ambaye sasa hivi anasikia kuhusu Moi's Bridge. Kuna mtu anakusikia hajawahi kufika Moi's Bridge, unajua, lakini anaisikia sasa hivi kupitia Mseto Mashinani ya Radio Citizen. Naomba uchukue hii nafasi kuizungumzia, ukiambiwa uielezee Moi's Bridge, kila kitu ambacho kwa ufupi unaweza kuhakika hewani watu waweze kukifahamu ni nini kuhusiana na eneo hili hapa, ikiwa ni pamoja na changamoto.
Moi's Bridge ni eneo nzuri, ila tu changamoto ni kwa vijana, wengi wao hawana kazi.
Naam.
So ningependelea kama ni Gavana Mandago huyo angekuja hapa kisha angalie jinsi ilivyo, vijana wengi wanatembea tu mtaani hapa, kama ni kazi wanaifanya kazi kwa muda mchache kisha wanatembea, wengi wanatembea tu hawana kazi.
Hawana kazi. Kuna kijana ambaye hapa ana kazi? Hebu yule ambaye ana kazi, hebu aje hapa. Brother, hebu njoo. Na wewe pia njoo hapa. Sogea hapa karibu. Hauna kazi. Ndugu yangu, jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Sami Kiombe.
Bwana Sami Kiombe. Nimesikia kwamba hapa watu hawana kazi. Wewe hauna kazi?
Sina kazi kabisa, kusoma tumesoma, ila tuko na lack of employment.
Umesoma mpaka wapi?
Nimefika kidato cha nne.
Ukamaliza lakini kazi hakuna.
Yeah.
Sasa unafanya shughuli gani ambayo inakufanya uweze kuishi hapa ulipo sasa hivi, ule upate riziki yako? Unafanya kitu gani?
Hustle tu.
Kuhustle ni kufanya nini?
Kazi unapata kubeba mzigo, kufanya kazi ndogo ndogo, yani kazi ngumu.
Ehe. Aha. Ushaishawishika labda kuingia katika swala ama ulevi kwa sababu hauna kazi?
Yeah, hiyo pia inachangia.
Wewe ni una tatizo la ulevi ama unashiriki ulevi?
Kiasi kiasi.
Kuna mawili. Unaweza kuwa na tatizo la ulevi ama unashiriki unywaji wa pombe.
Kwa sababu ya idolism,
Ehe, kwa idle.
kwa idol hakuna kazi, so the only thing unaweza fanya ni
Ehe. Kuna pombe. Pombe hauwezi kunywa kama hauna pesa. Pesa unatoa wapi za kwenda kuweza kulewa?
kubeba mzigo.
Kwa hivyo pesa yako ukipata kwenye mzigo unaimalizia kwenye pombe. Hauoni kwamba hapo kuna tatizo? Okay, inapunguza stress.
Labda Tuva, tungependa pia kupata labda mwingine.
Naam.
Kuna mwingine ana shida kama huyu, kwa sababu ya kuwa idle akaingia kwa masuala ya pombe.
Yeah. Kuna yeah. Nani mwingine? Nani mwingine?
Masuala ya pombe.
Usiogope kuongea. Njoo, njoo, njoo brother.
Usiogope kuongea.
Njoo, njoo tu hapa.
Jina unaitwa nani? Ben, unaonekana umevaa vizuri, t-shirt yako nzuri, jinsi ya ukweli. Unaonekana mtanashati.
Ndio, sina job.
Unasema huna kazi. Umesoma mpaka wapi?
Kidato cha nne.
Alafu ulipomaliza ukafanya nini?
Vile nilifika pale sikuwa na job na nyumbani watu ni shida shida tu. Sasa nikapata kazi ya movie pale, jamaa ameniandika job, tukipata 100 tunagawana 50-50 hivyo tu.
Lakini hiyo ni kazi, kazi ni kazi. Kazi sio lazima uajiriwe. Vijana wengi tunasahau ya kwamba kazi sio lazima uende ukaajiriwe, kazi sio lazima iwe sijui ni kazi ya aina gani. Kazi yoyote ambayo ni halali, kazi yoyote ambayo inakuingizia kipato kwa njia ya haki, hiyo ni kazi. Hata kusukuma mkokoteni ni kazi, hata kufanya kazi ya boda ni kazi. Unajua, kwa hivyo vijana tusidharau kazi na tuseme hakuna kazi. Kazi ipo kwenye akili yako kuangalia kitu gani ambacho kinahitajika ili tuweze kufanya na kuweza kukidhi mahitaji. Asanteni sana. Ningependa tuweze kurudi kwa ajili ya kuweza kupata burudani kidogo kutoka kwa DJ Flash.
Yep.
Tuweze kukaribisha wasanii ambao tuko nao na pia tuko na mchekeshaji ambaye atakuwa anatuweka sawa. Alright, so tukivuka upande wa pili DJ Flash anakuja kuwaburudisha. Hapa katika Mambo Mseto tunapenda miziki kizazi kipya ambayo tuna support.
Yeah.
Ningependa watu wawili randomly waweze kuniambia wanapenda ngoma gani. Brother, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Denry.
Wasanii wa Kenya. Niambie msanii Mkenya wa Kenya ambaye unampenda sana.
Napenda Susumila.
Unampenda Susumila sana. Susumila atakuja hapa. Ngoma gani yake ambayo unaipenda sana?
Aniweke tu ngoma yoyote.
Yoyote tu Susumila.
Ngoma yoyote.
Okay, tuje kwa mtu mwingine.